Mgomo wa madereva wa trela za masafa marefu uliokuwa ukiendelea katika eneo la Malaba kwa siku 2 zilizopita na kusababisha msongamano mkubwa katika barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea Malaba umesitishwa baada ya serikali ya kaunti ya Busia na vitengo vya usalama kufanya mkutano na viongozi wa madereva hao na kuahidi kutekeleza matakwa waliokuwa wakidai madereva hao. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Katibu wa kaunti hiyo Oscar Juma alitangaza kuwa serikali ya kaunti ya Busia ilifanya mkutano na viongozi wa madereva na walikubaliana kwamba kila trela itakayokuwa ikiingia kwenye manispaa ya mji wa Malaba italipiwa shilingi 400. Alifafanua kuwa malipo haya si ada za kupakia trela, akiahidi kwamba kaunti itashughulikia masuala mengine ambayo madereva wanahitaji.
We started implementing this particular tax yesterday after giving sufficient notice to the truckers and all the stakeholders. Let us make it clear that what we are enforcing is entry fees as opposed to trailer park fees. And the entry fees is part of our Finance Act 2023. And before we started implementing it yesterday, we addressed some of the concerns that had been raised by our stakeholders in the trucking business, who had asked us to put in place some services. We have just had a very successful meeting.
The collection is done in a better way, whereby we are going to make sure that there is adequate security. Teso North, we have never had a problem with security, and we are happy to mention that we have agreed on how we are going to do it to make sure that collection is done in a way which will not breach security of this area.
Kiongozi wa madereva katika eneo la Malaba Ken Okumu aliiomba serikali ya kaunti hiyo kuwapa madereva muda zaidi ili waweze kuanza kulipa ada hiyo.
We requested for more time so that we can have enough time to go and talk to our bosses, the drivers, the transporters and the long truck drivers who are not here, because we have some drivers ambao hawapo hapa. Some of them are outside the country, they are in Tanzania, and they are not aware of this fee. So we had requested for 2 days so that they allow us.
Alisisitiza umuhimu wa kutoa taarifa za kutosha ili kuhakikisha madereva wote wanapata nafasi ya kuelewa mabadiliko haya. Okumu aliongeza kwamba kuongezwa kwa muda kutawasaidia madereva ambao wapo mbali na maeneo ya taarifa, hivyo kuhakikisha hakuna anayepuuziliwa mbali. Hii itasaidia katika utekelezaji wa makubaliano hayo na kuimarisha ushirikiano kati ya madereva na serikali ya kaunti. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.